Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma zake subhanahu wa subhana zimfikie mbora wa umma huu na si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye amesifika katika kitabu chake Allah pale Mwenyezi Mungu alipomsifia akisema, warafa'na laka dhikrak. Ama ndugu zangu ikhwani, nipende kukwambieni kwa siku ya leo biidhnillahi tabaraka wa taala, mada yangu itahusiana na sihru maskil ainain, uchawi unaoenda kukamata macho mawili, uchawi unaokamata macho mawili, uchawi unaoziba macho mawili. Yani macho mtu anakuwa haoni, macho anapofoka, aidha jicho moja au macho mawili. Tunasema kad yalja'u aljinniyi lilaini ila hilati tadurru bilmarid. Majini mashaitani wanaotumwa na wachawi, baada ya ule uchawi kuwa umeshatengenezwa, anapatikana kiumbe cha kichawi kinaenda kumvaa mtu na kuenda kuziba katika markazi albasar, markazi ya jicho lenyewe. Kumbuka hii ndio ainu, hii ndio ainu, na wala hili sio basar. Basar lipo huko kabisa ndani, ambalo lenye ndio lenye maamuzi ya mwisho kabisa kwa kile kilichoonekana. Ndio maana Allah tabaraka wa taala akasema katika kitabu kitukufu, anasema wala taqifu ma laysa laka bihi ilmu inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula, kwamba usisimamie jambo ambalo usilokuwa na utambuzi nalo, usilokuwa na ilmu nalo, kwa sababu samaa, masikio, na basara, na macho na moyo vitakuja kuulizwa siku ya Kiyama. Sasa Allah mahalu shahid napopakusudia ni hapa, asema walbasara, na macho au jicho. Sasa hili sio basar. Basar lipo huku kabisa, huku ndilo ambalo Mwenyezi Mungu atakalokuja kuliuliza. Hii ni ain. Sasa qad yalja'u aljinniyu lilaini ila hilati tadurru bilmardi au bilmarid, kwamba tunasema jini ambaye anatengenezwa kichawi na anatumwa, anasukumiziwa mtu, jini yule anakuja moja kwa moja mpaka kwenye ain au ainaini, macho mawili haya. Haya macho mawili ndiye anakuja kujikita hapo na kufanya ndiyo markazi yake, kitendo ambacho kinamfanya mtu huyu aweze kuwa anaona ukungu. Wapo watu wanaona giza katika macho yao baada ya kuwa wameshapatwa na matatizo. Wapo watu wanaona vesvesa, yani kinyume chake, yani badala ya kuona mwanga anaona giza, badala ya kuona giza anaona mwanga. Wapo watu ambao macho yao badala kumuona mtoto anamuona ni mtu mkubwa, na mtu mkubwa anamuona mtoto mdogo. Wapo watu ambao macho yao imekuwa kwamba humu katika mzunguko wa macho yao kumekuwa kumejaa michanga, yani hata kupepesa macho inakuwa kwake ni ngumu sana, anahisi kwamba michanga inamuumiza. Kwa anaonelea ni bora kama angekaa bila kupepesa macho moja kwa moja ingekuwa kwake ni nafuu. Subhanallah. Lakini wapo watu ambao macho yao yanatoa machozi muda wote tu kwa yale maumivu anayoyapata. Wapo watu ambao macho yao yanatoa tongo tongo tu, yani uchafu tu muda wote. Wapo watu ambao macho yao hayaoni kabisa kabisa, yani hii ni mtihani mkubwa. Na basar huku linategemea ainu, kwamba ainu itakachokipeleka katika basar na basar itakachofasiri ndicho ambacho ubongo utakachopata taarifa yake.
Sasa tunasema ya kwamba watu hawa wanapata na mitihani ya namna hiyo, na ndio maana Allah tabaraka wa taala akaeleza namna gani hata wachawi wanavyoweza kuroga macho ya watu. Ameeleza katika Qur'ani kwamba watu wachawi wa Firauni waliroga macho ya watu. Sema wakaroga macho ya watu, watu macho yao wakawa wanaona, lakini kile kinachoonekana si halisi ya kile ambacho kinachofanyika. Tena akasema wajau bisihrin adhim, uchawi huu wa kuroga macho ni uchawi mkubwa sana. Subhanallah, Mwenyezi Mungu atulinde nao. Lakini pia ukiangalia hata maneno yake Allah tabaraka wa taala aliposema Nabii Musa alayhi salam anasema katika kitabu kitukufu cha Qur'ani kwa maneno yake subhanahu wa subhana, Allah anasema baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, qala bal alqu fa idha hibaluhum wa asiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Akasema Nabii Musa kuambia wachawi wa Firauni, tupeni kamba zenu za kichawi, tupeni fimbo zenu za kichawi, anzeni kuroga. Ninyi ndio mmejikusanya ya kutaka mje mshindane na mimi, basi anzeni kuroga. Waliporoga macho ya watu, advertise ya kwanza wachawi wale ya kwanza walioanza ni kuroga macho ya watu, ili kile kitakachotendeka pale kisionekane uhalisia wake. Wakaroga macho ya watu. Waliporoga macho ya watu, wakatupa zile fimbo za kichawi na zile kamba za kichawi. Hata Nabii Musa mwenyewe napo alipokuja kutazama zile fimbo za kichawi na kamba za kichawi, pia naye hakuona kwamba ni kamba au ni fimbo tena, akaona kwamba ni nyoka wakubwa kabisa, laiti kama wakimfikia wanaweza kumletea athari. Nabii Musa akapatwa na shida na shoki. Allah anasema fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa. Musa akapata aujas katika moyo wake, na akipata khifan, hofu katika moyo wake. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akamwambia, wewe usiogope, tulia, innaka antal a'la, wewe Musa upo juu na utashinda vita hivi vya kichawi. Na inshallah na sisi biidhnillahi tabaraka wa taala tutashinda kwa mgonjwa wako ambaye macho yake tena anahisi kwamba ameshakwisha kata tamaa katika maisha yake hapa ulimwenguni, kwamba hayatoweza kuweza kuona tena. Sasa mrejeshe imani la ilaha illallah ya kwamba utarudia kuona. Hayo ni mauzauza ya kichawi tu ambayo yametumwa ya kichawi na jini wake kuja kukaa mbele katika lenzi shabakatul ain, katika shabaka lenzi ya jicho na kuja kukufanya kwamba wewe usipate kuona. Inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala tunaenda kuliondosha tatizo lako hilo na utarudia kuwa unaona kwa uweza wake Allah tabaraka wa taala. Ikiwa kama Qur'ani, ikiwa kama kanzu ya Nabii Yusufu alayhi salam imeweza kurejesha macho ya baba yake mzee Yaqub, aliyepatwa na upofu kwa kilio kikubwa sana akimlilia mwanaye. Na Yusufu akawaambia ndugu zake, chukueni kanzu yangu hii mpelekeni baba yangu na muitupe katika uso wake. Yartadda basira, atarejea kuona. Kama kanzu ya Nabii Yusuf imepata uwezo wake Allah tabaraka wa taala kumrudishia baba yake macho kuweza kuona, vipi wewe kwa kutumia kitabu cha Allah tabaraka wa taala, aya za Allah tabaraka wa taala, majina yake subhanahu wa subhana, kwa nini usipone? Irejeshe imani yako sasa kwamba tunaenda kuponyesha macho yako kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa tunasema ashifa kaifa, tunasema lakin madha huwa ilaju mamsuku liain. Tunasema namna gani tunaweza kumponyesha mtu huyu aliyeshikiliwa macho yake asiweze kuona tena. Tunasema al-awwal, ama cha kwanza cha kufanya tunasema yatilu al-maaliju ayatu ruqiyya. Yatilu almualij ayat arruqiyya, huyu mualij mtabibu huyu asome aya za ruqya maalum, ruqya alain, ayatu zajr, zile ayatu zajr zile za kumzajiri, za kumzajiri shetani aweze kuondoka katika mwili wa mwanadamu. Mwanachuoni huyo, na tuseme mtabibu huyo aweze kusoma. Lakini pia mtabibu huyo ambaye kama utajaliwa kwenda kwake huko pia azingatie hili. Anasema ayatu kashfil basar, aya za kukashifu, kufungua macho kuona, kama ile anasema laqad kunta fi ghaflatin min hadha fakashafna anka ghitaaka fabasruka alyawma hadid, na zinginezo nyingi sana. Hizo aya zisomeke, Lakini pia tilawati suratu Ra'di ala almai, pia uchukue suratu Ra'di isomewe katika maji. Hii kumbuka ndugu yangu, nakupa msaada wa kwanza, msaada wa kwanza wa kumpa nafuu mgonjwa wako, kama si kuponyesha kabisa, lakini bado kutakuwa na msaada mwingine mkubwa wa kuweza kuyaondosha matatizo hayo. Kwa hiyo msaidie kwa msaada wake wa kwanza huyu, mpe yasomee maji kwa suratu Ra'di. Thumma yaqtiru minhu fi al-aini thalatha nuqat marati thalatha fi al-yawmi au thalatha marati fi al-yawmi. Kisha yale maji yale ufanye kuwa unamdondoshea katika macho yake, yale maji ambayo tayari umefanyia qiraa, kisomo maalum kabisa, kuwa unamdondoshea katika maji, kama jinsi huko mahospitalini mnapata dawa zile mnadondoshea katika macho yenu, na ndivyo hivyo utumike utaratibu huo, utaona namna gani mgonjwa wako anavyopata unafuu na macho yanasafika na kuondokana na hadhu shaitani, matatizo ya kishetani, na hadhu sihri, na yale mambo ya kichawi ambayo yalipelekea macho yake mtu huyu kuweza kupofoka, na tunaenda kumrejesha arejee kuwa katika hali iliyokuwa nzuri ambayo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala aliyomuumba nayo kwa uweza wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama ndugu yangu, tatizo hili ni kubwa, biidhnillahi tabaraka wa taala, waweza kunipigia kwa namba hizi na tukaweza kuwasiliana, tukajua namna gani ya kuliondosha tatizo hili la macho yako kwa uwezo wake Subhanahu wa Subhana. Nitafute kwa namba ya 0713 43 98 91, utanipigia tukaweza kuongea. Lakini pia utaweza kunipigia kwa namba ya 0685 49 63 36. Na kwa wale ambao wanatumia zile WhatsApp zile, basi unaweza kunitafuta kwa namba ya 0758 67 85 52, au wale wenye kutumia WhatsApp tena waweza kunitafuta kwa namba ya 0765 89 30 20. Ni mimi ndugu yako Sheikh Hamisi Suleimani, nikwambie wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.